Hello, habari, karibu sana. Hii ni SHAYIA TV. Nataka nikuelekeze jinsi ya kuandaa kitabu kwa kutumia application hii matata sana. Application hii ni nzuri sana kwa wale ambao wanaifahamu, bila shaka wananielewa. Kwa wale ambao hatuifahamu, hebu twende tuione ni application gani hiyo. Application hii itakusaidia kuandaa vitabu vyako mbalimbali kama unahitaji kutengeneza kitabu chako, au tunasema maana yake unaweza ukatengeneza kitabu chako alafu baadaye ukaenda labda stationery, au kama una print hapo ukakiprint, au sio, ukaprint kitabu chako na kikawa vizuri kabisa. Basi na vile vile unaweza ukadesign labda cover za vitabu kupitia application mbalimbali za kutengeneza makava ya vitabu. Lakini leo tupo na application moja matata ambayo huwa inatumika kwa kutengeneza kitabu. Unaweza ukatunga kitabu chako kupitia simu tu bila hata ya kutumia kompyuta. Yaani wewe una simu yako hapo ya smartphone, utatumia njia hii ambayo nitakuelekeza, utatengeneza kitabu cha peji zako za kutosha kabisa. Alafu vile vile wale wa chuo, wale wa kutengeneza assignment, bila shaka application hii inawafaa sana, na bila shaka kama wengine washai kuitumia na ambao sasa hawaijui, wale ambao wameingia first year, wale wa mwaka wa kwanza ndo wanahitaji waijue sana sasa application jinsi ya kuitumia sasa. Na mimi leo naelekeza jinsi ya kuitumia application hii. Hebu tuende pamoja tujue jinsi ya kutengeneza kitabu au document yeyote. Utaenda moja kwa moja kwenye application hii ambayo nitakuonyesha. Application yetu ni hii hapa, inaitwa WPS Office. Application hii nenda Play Store kisha i-download. Ukisha i-download application hii alafu utafuata utaratibu huu hapa jinsi ya kutengeneza document yeyote ile. Uta click, utaifungua. Utasubiri ifunguke hiyo app yako ambayo tunaita WPS ya Office. Narudia tena, app hii inasaidia sana kwa wale ambao wanahitaji kutengeneza document mbalimbali, hata kutengeneza kitabu kabisa kwa kutumia simu yako hapa ya smartphone ambayo ni simu ya mkononi kabisa. App yetu ndo kama hivi ikifunguka, kuna baadhi ya maneno kama jinsi inavyoonekana. Umeone hii sehemu ya mwanzo kabisa ni document mbalimbali ambazo umeshawahi kuzifungua, ndo huwa zinaonekana kwenye hiyo dashboard ya kwanza kabisa. Sasa ili uweze kutengeneza au kuunda documents au kitabu chochote, narudia tena kwa wale wa chuo, hii app inawasaidia sana na itawasaidia sana. Kama unataka kutengeneza, labda umeambiwa ukatengeneza pointi zako mbili, mmeingia mko kwenye group discussion, hebu katutengenezee pointi mbili hapo. Maana yake huwa kuna process, kuna mchakato kutengeneza, labda umepewa kazi yako hapo pale, utengeneza pointi mbili kisha mnazituma alafu mnaziunganisha, inakuwa assignment, au sio? Wale wa assignment vile vile na wale wa project mnaweza mkatumia pia app hii hapa kwa kurahisisha muda, sio lazima muwe mnakutana kila time. Haya mambo tushawahi kufanya huko nyuma kidogo. Bila shaka sasa twende pamoja. Ukishafungua app yako kama hivi, ili uweze kutengeneza document yeyote, kumbuka hapa unaweza ukatengeneza document ile ya Word kabisa, kama ile ya kutumia computer kwa kutumia Word, WordPress ile ya kwa kutumia Word, so WordPress ninachanganya kidogo, ni kwa kutumia Word kabisa, WordPad ile ya computer. Sasa hapa tunatumia simu. Alafu vile vile kwenye menu kabisa ya kutengeneza hata sehemu ya Excel, au sio? Unaweza ukatengeneza pia sehemu kama hizo.
Maana yake hata kwenye kompyuta kuna sehemu ya Excel na sehemu ya kutengeneza Word kama hizi hapa documents za Word za kawaida kabisa hizi. Sasa hebu tuende pamoja. Ukishafungua kama hivi, utaangalia chini hapo kuna sehemu imeandikwa create. Sio lazima iandike create hapo, inaweza ikaonekana alama ya jumlisha tu. Yeah, hii sehemu nilioonyesha hapo kidogo tu. Umeona hiyo jumlisha hiyo, kuna sehemu imeandikwa create. Kama unataka kutengeneza document uta click sehemu hiyo, utabonyeza sehemu hiyo. Sasa hebu tuende tubonyeze. Kumbuka mchakato tunaotaka kufanya hapa ni jinsi ya kutengeneza document, au sio? Baada ya kubonyeza hapa, kuna sehemu kabisa hapa inakuambia unatengeneza nini. Kuna doc, kuna PPT, Excel hapo, XLS ni Excel, PDF, resume, text scanner. Sasa sisi tunatengeneza document, maana yake document unaweza ukatengeneza document hii ukaenda ukaprint kama ni kitabu, au sio? Utakliki sehemu ya doc. Ukishafungua sehemu kama hii, unaona kuna sehemu imekuambia most used, maana yake sehemu kama hii ndo imetumika sana. Sasa utabonyeza iko kijumlisha hapo. Utabonyeza hapa. Narudia tena hapa, tunatengeneza document ambayo document hii unaweza ukaiprint au unaweza ukaandika story yako, labda kitabu au kitu chochote ambacho unataka kuandika, kisha ukaenda stationery au kama una print hapo ukaprint vizuri tu bila hata kutumia kompyuta. Utaklik sehemu hiyo yenye jumlisha. Ukishabonyeza sehemu hiyo utasubiri blanks ifunguke hiyo hapo sehemu ya kuandikia. Umeiona sehemu ya kuandikia? Ehe, sehemu hii iliyofunguka ni sehemu ya kuandika maneno yako. Sasa mfano sasa hapo juu nimeandika Millionaire Minds. Kwa hiyo hii sehemu yote tunayoiona hapa utaijaza, unaona, kutokana na mambo ambayo unataka kuandika au mambo ambayo unahitaji kuandika. Unaona, unaweza ukaseti hapo chini. Baada ya kuandika hivi, huku chini kuna maneno yamekuja hapo, kuna A na A ndogo, maana hizi sehemu ni za kuseti sasa. Unaona, sasa ngoja nikuonyeshe mfano. Bila shaka umeona jinsi ninavyo type au kuandika.
Bila shaka umeona. Kwa hiyo utaendelea kuandika. Nataka niandike kama peji kidogo, yani kama tunasema nini, kama kapeji kadogo, hata kapeji kamoja hivi, nusu peji hivi, alafu nikuonyeshe jinsi ya kuseti sasa. Maana hapa nakuonyesha kwa practical kabisa jinsi ya kuandika na kuseti ili dokumenti yako ikae vizuri. Bila shaka umeona. Huu ni mfano, huu ni mfano kabisa. Sasa umeona nimeandika sehemu kama jinsi inavyoonekana hapo. Huu ni mfano. Sasa maneno haya unaweza ukabadilisha yakawa kwenye size unayohitaji. Maana yake wakati unaandika document unaweza ukaweka size au space fulani na size fulani. Bila shaka kama umesha kutumia kompyuta sasa unaelewa. Sasa kwa watumiaji wa simu nataka niwaonyeshe pia. Ukishafanya hivi utafanya hivi. Nataka nikuonyeshe sasa jinsi tuyabadilisha maneno yao kwenye size, labda size nzuri ya kuandika 12. Umeona? Ukishafanya hivi unakuja kwenye menu. Umeiona menu? Menu hii hapa. Ngoja nikuonyeshe menu. Sasa hapo kwenye nali, ngoje. Menu ni hii hapa, maana ngoja nikuonyeshe neno menu, neno la menu. Umeona hii sehemu nilionyoshea hapo? Maana yake hii ni menu. Ukisha nali maneno haya hapo, ukisha ya drag kama jinsi nilivyofanya, unaweza ukafanyaje? Unaweza ukaweka ili ubadilishe, unaweza ukaingia kwenye kitufe hicho ili ubadilishe maneno. Ngoja ni mfano hapa na nali hivi kama hivi. Sasa maneno ni yote, nataka ni ya select yote au ni yaweke yote. Nikisha select yote, nakuja kwenye menu yetu ambayo nimekuambia. Umeiona menu hii hapa. Katika menu hii size ni 11. Bila shaka umeona size hapa 11. Maneno tuliyoyaandika hapo size yake ni 11. Umeona? Kwa hiyo ukubwa wake ni 11. Tuta click sehemu hii, tutabonyeza, tutachagua size yetu ambayo tunahitaji ni 12, au sio? Ndio size nzuri. Lakini ukiweka jinsi unavyozidi kuweka size kubwa na maneno yanazidi kuwa makubwa. Umeona? Umeona?
Ukiweka saizi ya 48 maneno yanazidi kuwa makubwa zaidi. Sasa wewe utachagua unataka kuandika kwa saizi ngapi. Sasa nakuelekeza saizi nzuri ya kuandikia hata document zote za shule, za chuo huko ni saizi ni 12. Au sio? Kwa hiyo sasa hivi size imeonekana ni ngapi? Ni 12. Lakini maneno kama haya pia unaweza ukayaweka yawe na rangi unayohitaji wewe, kama hivi. Naona hapa nyekundu, hapa hivi ukitoa hivi kwenye sehemu kama hii hapa, maana yake hakutaonekana kwenye kaduara hivi, alafu kumekaa tu hivi, maana yake umeshatoa. Sehemu hii maneno haya sisi tunaibadilisha na kuwa rangi nyekundu, sehemu ya color. Umeiona sehemu ya color? Kama unataka kubadilisha maneno yao na rangi unayohitaji ni hapo. Sasa sisi maneno haya mfano tumebadilisha imekuwa rangi nyekundu ni hapa, nyeusi ni hapa, nyeusi ni hapa pembeni. Hii ni rangi ya blue, kijani ni hapa, au sio? Tunaweza tukaweka kwenye rangi nyekundu sasa ni mfano. Kitabu unaweza ukaandika kwa rangi unayohitaji wewe, au sio? Rangi nzuri ya kuandikia ni ya kawaida ni nyeusi kama hivi. Sasa mimi nataka nibadilishe labda sehemu ya milionea. Ni mfano niliandika ndugu yangu, usianze kunali. Mfano ndo kichwa cha habari, lakini vitu nilivyoandika hapo chini havifanani na hiyo hapa Millionaire Minds. Utakuja chini kidogo kwenye menu yetu ambayo nilishakuelekeza. Maneno haya labda nataka niyaweke rangi ya nyekundu. Kwa hiyo ukishafanya hivi itakuwa imebadilika, au sio? Haya. Zoezi lingine ninalotakiwa ni kuonyesha hapa, ngoja ni ya drag maneno yote. Nikisha drag yote hivi, nataka nikuwekea maneno haya. Unaona huku mwishoni mwishoni huku kumekaa ovyo ovyo tu, hakujanyooka. Na kuja sehemu hii hapa, nataka nikuonyeshe sehemu ambayo ngoja. Nataka nikuonyeshe sehemu ambayo ukisha drag sehemu hii, kuna sehemu ya kuseti maneno yakae vizuri. Sehemu hii inaonekana kabisa ni hii hapa, haionekani vizuri. Maana yake ni hapo chini ya hii screen kuna menu, kuna neno linalofuata kama simu, kuna AA, kuna A kubwa na A ndogo, alafu sasa kuna kama vimistari stari hivi hapa chini ya screen hapa, utavibonyeza hivi. Ulivyovibonyeza maana yake kuna sehemu sasa unataka hiyo page yako ikae au kitabu chako kikae kwenye setting gani, au kwenye hiyo nali maandishi yatakaaje. Si tunataka yanyoke tu. Ikiwa na namba ni hivyo. Hapa hapa, unaona jinsi inavyobadilika hapa hapa, unaona hapa, umeona? Kwa hiyo utachagua jinsi ambavyo utakavyoweka ili maneno yako yakae vizuri. Sasa kuna kitu kingine nataka nikuonyesha mwisho kabisa, ni jinsi ya kubold haya maneno. Kama unataka yawe na kuyabold yawe yaonekana kwa usahihi zaidi au yawe mazuri mazuri zaidi, yani yakolee. Kubold ni kukoleza. Utabold, utaweka sehemu iliyoandikwa B, au sio? Hapa hapa umeona sehemu nimebonyeza mara nyingi. Hii ndio sehemu ya kubold, sehemu ya kukoleza hapa, au sio? Bwana, tunaweka done, au sio? Utabonyeza sehemu iliyoandikwa done. Umeona maneno tuliyoandika, maneno tuliyoandika ndio kama jinsi yanavyoonekana hapa hapa hapa. Umeona? Baada ya hapa sasa, maana paka hapa utakuwa umeshafanyaje, umeshamaliza kuandika document yako. Utashuka huku chini, utaisave hii document, utaslide juu kidogo hivi. Yaani kwa ujumla hapa sasa utaisave nini document yako. Ukisha utaisave hii document, kuna sehemu itakwambia andika save, utasave. Ukisha save document yako, basi utachagua sasa utaisave wapi.
Popote pale utakapohitaji. Kama hapa imeniambia ni save wapi, sasa mimi ngoja ni save tu hapa, lakini vizuri zaidi nitakiwa uisave kwenye nini? Kwenye simu. Unaweza ukachagua kuandika jina lolote unalohitaji hii document yako unataka kuita jina gani? Sasa sisi ngoja tuiache hivi, iitwa Millionaire Minds. Utasave hapa. Bila shaka mpaka hapo tayari, mpaka hapo sasa utarudi huku ili uone ile document yako tayari umeisave. Hii hapo document yetu imeandikwa Millionaire M hii hapa. Basi utaiclick document hii hapa. Unaona ile tuione. Sidhani kama unaweza ukashindwa kufanya kitu kama hiki, ni rahisi sana jinsi ya kuandika. Video hii nimewasaidia wale ambao wanaingia mwaka wa kwanza kabisa chuo hawajui hata kuandika. Wengine wengi hawajui hata kutumia hata hii simu hivyo, yaani mtu hajui hata kutype hivi, au sio? Basi kama hujui au kama una simu hapo nyumbani, hebu anza kufanya mazoezi kidogo jinsi ya kutype kwa kutumia hii WPS Office. Utaingia Play Store, utaidownload kisha utaanza kufanya mazoezi kama haya. Application hii inasaidia sana, sio lazima unatumia kompyuta, au sio? Unaweza ukatumia simu na mkawa mna connect, mkawa mnaunganisha kazi zenu vizuri na zikawa zinakaa vizuri. Kama unahitaji kuandika kitabu chako hapo ulipo, popote ulipo, ofisini au uko nyumbani au unatembea, umekaa huko mtaani, unaweza ukaandika kitabu chako fresh kabisa kwa kutumia simu yako. Nakutakia siku njema.